Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV, tuko eneo la Uyole ambapo barabara ya ujenzi njia nne unaendelea kwa kasi kubwa ambapo kama unavyoona barabara ya njia nne inaendelea katika maeneo haya ya Uyole na wakandarasi wako kazini. Wakandarasi ni Chiko ambao utekelezaji mkubwa unaendelea ukisimamiwa na taasisi ya TANROADS mkoa wa Mbeya chini ya injinia Masige Batari ambaye ni meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya. Na hii ndo hali inayoendelea hivi sasa kutokea katika eneo hili hapa la Uyole, na kazi inaendelea kwa kasi kubwa. Ni kilomita 29 kutoka Nsalaga mpaka Ifisi ambapo ndo barabara hii inaendelea. Awamu ya kwanza ilianza kule maeneo ya Ifisi na kazi inaendelea, lakini awamu ya pili inaendelea sasa maeneo haya hapa ya Uyole ambapo kazi ni kubwa na kazi inaendelea, ambapo shughuli kubwa ambayo inaendelea hivi sasa ni kuona namna bora ya utengenezaji wa barabara hii ya njia nne ukiendelea hivi, lakini pia utekelezaji wa miundombinu ya barabara, yani TANESCO nao wakiendelea kutekeleza wajibu wao wa kutoa miundombinu, lakini pia masuala mazima ya maji nayo yanaendelea kwa wakati huu. Hii ni HAROUB TV na kupa kipindi hichi maalum kutokea maeneo haya hapa. Kazi inaendelea kwa kasi kubwa kupitia kampuni ama mkandarasi Chiko ambaye anatekeleza mradi wa barabara hii ya njia nne wenye kilomita 29 ambao unatarajiwa kukamilika hapo mwakani. Na kazi kubwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anatekeleza wajibu wa kutoa pesa na fedha ndo hizi ambazo zinaendelea kutekeleza mradi huu wa njia nne. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Uyole, mimi naitwa HAROUB Abdul.